Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama kawaida na kusomea kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 4 2018 ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema unabisha mwaka wa Yanga huu, makundi ya Afrika hiyo, kwamba Yanga ni mwaka wao huu katika ile kombe la CAF Confederations Cup. Matola asema tumewalaza Simba na njaa kali. Kwani Matola baada ya kulazimisha sare ya pili na Simba katika uwanja wa Samora mjini Iringa, katika uwanja wa Samora huko Iringa. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema Yanga washindwe wenyewe CAF. Ni baada ya kupangwa katika kundi ambalo na timu za Afrika Mashariki, ambapo Afrika Mashariki linafahamika vizuri, tunafahamiana vizuri katika vile viwango vya soka ikiwemo Rayon Sports na ile timu ya kutoka nchini Kenya. Simba yapunguzwa kasi. Na habari nyingine nasema Liverpool wajichimbia nafasi ya tatu katika habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Yanga alhamdulillah kafu yakwepa vigogo, yapangwa na Gor Mahia, Rayon Sports na USM Alger. Na habari nyingine nasema da bahati yao, hao ni Lipuli wakisema bahati yao kwamba wangewalaza Simba. Yanga kuivaa Mbeya City leo. Baada ya Simba jana kushikwa, basi leo ni zamu ya Yanga katika uwanja wa Sokoine huko mkoani Mbeya. Masogange kuagwa Leaders leo, Masogange kuagwa leo Leaders Club. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yapeta makundi kafu, kikwazo kwao ni Waarabu wa Algeria tu. Na habari nyingine nasema kilichomuua Masogange, basi tutaweza kukijua kuua Masogange katika gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine nasema Simba yateseka Lipuli ikivuta mkia. Baada ya kukimbizwa vizuri kabisa hata na ball position, Simba ikizidiwa na Lipuli, na Lipuli ikionekana kuwa ni bora zaidi kuliko hata Simba. Simba waliweza kutumia uzoefu kurudisha goli hilo na kutoka sare, lakini vinginevyo basi ilikuwa ni kuweza kupoteza mchezo huo. Habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola asema Wenger tafuta timu nyingine. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa nasema Yanga ya kundi laini kafu. Yanga yapangwa kundi laini kafu. Milioni 16 kumzika Masogange. Na habari nyingine nasema kambi Simba Yanga zahamia mafichoni. Kambi za Simba na Yanga sasa zaingia mafichoni. Gazeti nasema kambi Simba Yanga zahamia mafichoni. Timu tano kumngoa Pogba Old Trafford. Sasa nalitaka kombe la dunia, asema Ronaldo. Na habari nyingine nasema Mavugo alinda rekodi ya Simba, ni baada ya kuiokoa Simba kutoka katika kipigo cha goli 1-0 na kuisawazishia timu yake hiyo. Na gazeti hili la Dimba ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa nasema kakubali Mourinho adai Man City ikiendelea hivi msimu ujao haitakamatika. Na habari nyingine nasema River ya kabwa koo Salah atupia tena. Vieira apotezea kumrithi Wenger. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema nyie, huu ubingwa mbona bado? Haya. Huko Mbeya mzuka kila kona. Yaibuka na mbinu kuiua Gor Mahia Rayon, hiyo ni Yanga kama imeibuka na mbinu za kuziua Gor Mahia na Rayon Sports kutoka kule Rwanda. Gazeti habari nyingine katika gazeti nasema Bocco anasema tulieni, Simba hii haipoi hii. Simba hii haipoi, nasema Bocco. Na habari nyingine nasema kifo cha Masogange chaibua siri. Kuna siri gani ambayo imeibuka? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Man United yapiga hao fainali. Haya, hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho napambwa na habari kubwa nasema noma. Star wa Spurs asema Kane anaondoka. Anaondoka kwenda wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Man United yapiga yatinga fainali FA.
Na tetesi za mastaa majuu, Madrid kumnasa Hazard ikimuuza Bale. Basi hilo ndio gazeti Mwanaspoti likiwa linakamilisha kurasa za michezo kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari za michezo, siasa na burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kuzipata na uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Asante sana, Jumapili njema.